Majamaa, huyu msichana alikuwa anaosha vyombo kwa zinc. Hapa kwa zinc ukiangalia kuna bosi wake, na huyu bosi wake ukiangalia vizuri anamguzaguza, Anamguzaguza, ona venye anamguza kifua, angalia, anamguza haga. Ai, huyu bosi wake anataka kufanya tendo la mapenzi na huyu msichana. Remember, huyu msichana ni kadama, ni house girl. Na hii siku yenye anamfanyia haya yote, madamu hayuko around. Maybe madamu ameenda supermarket, ameenda kununua kitu fulani, na huyu boss ameamua venye madamu hayuko ndo atafanya ili tendo la mapenzi na huyu msichana. Ukiangalia boss anamgusagusa, anamgusagusa mahaga, anamgusa, hai, angalia venye anamgusa, mpenzi mtazamaji, anamgusa kila mahali kuhakikisha ya kwamba anampea ile pressure, zile hormones za msichana zinapanda ndo waweze kufanya ili tendo la mapenzi. Nataka muangalie kwa umakini. Sasa boss anakuja akiwa ametoa ile mrija yake nje, ametoa ile diki yake nje, mrija iko nje, mpenzi mtazamaji, na anaonyesha msichana, angalia, hii ndio ile kitu nataka kukupea, kuja unyonye. Angalia venye anaforce msichana anyonye, anamuelezea nitakulipa, nitakupea ile pesa ambayo utataka, bora tufanye hili tendo. Angalia venye msichana anamwambia, ametoa ile mrija, ladies and gentlemen. Ona venye anataka kumuguza, anataka kumuguza kasusu, ndo msichana akuwe na hormones waweze kufanya hili tendo la mapenzi. Ladies and gentlemen, hizi ndo zile shida ambazo wasichana wetu wanapitia wakifanya kazi katika nchi za Uarabuni. Nataka mkuwe very careful na muangalie hii video hadi mwisho. At the end of this video naenda kuipost tena yote mzima, so make sure unaangalia hii video yote, naenda kuipost mzima yale ambayo amekuwa akifanyiwa hapo mwanzo.
Good morning, good afternoon, good evening, depending where you are watching me from. Welcome to my YouTube channel. My name is Vinny Wakatal, and if it's your first time you are watching me, please, I request you to subscribe. So, kuna hii video ambayo ime explore, ime trend ya huyu msichana akifanyiwa vitendo vya ajabu na boss wake. Hii video nimeipata nikaona wacha tu niongelee at least muelewe yale ambayo yanafanyika Gulf. Sana sana hawa kadama wanafanyia Waarabu kazi, yale maisha ambayo wanapitia, zile shida ambazo wanapitia ndo wa make maisha. So huyu msichana amekuwa akifanya kazi, ukiona amesimama kwa sink, ile kazi ambayo anafanya ni kazi ya kuosha vyombo. Na venye unaitazama hii video kwa makini, kuna huyu bosi wake anamtokezea akiosha vyombo huko kwa sink. Na kitu ya ajabu, ladies and gentlemen, imagine huyu ladies, huyu boss wa huyu lady anatoa mjurus, anamuonyesha. Hiyo ndio kitu ambayo kimenishangaza hadi nimeamua wacha tu nitengeneze hii video to warn, to give restrictions to our ladies wenye wanafanya kazi. Huyu msichana amekuwa akifanyiwa hivi for long time, si mara yake ya kwanza, si mara yake ya pili, si mara yake ya tatu. Katika zile utafutaji wetu wa hii story, huyu msichana anajieleza, anasema huyu boss wake amekuwa akimfanyia haya kila wakati, anamtaka kimapenzi, lakini huyu msichana hataki. So imefika katika hizi harakati za kuombaombana, huyu msichana ameamua achukue video, na hii video ambayo ameamua kuchukua ni video ambayo itamsaidia in case of anything, atakuwa na evidence, mtu mwenye anaanzisha hii mambo ni boss, si yeye. So sometimes let us assume that madamu amempata akifanyiwa hivi, atalaumu msichana, ama akionekana atalaumu msichana, ama in case bosi atalazimisha mpaka walale, anaweza wekea msichana makosa, yeye ndo anataka. Kwa nini? Kwa sababu huyu msichana ndo amekaa for long time bila kufanya hilo jambo. So hizo ndio zile kitu ambayo madamu anaweza fikiria huyu msichana yeye ndo alilazimisha boss bwana yake wakafanya hili tendo. Lakini kitu kizuri, huyu msichana alikuwa ameweka video, na hii video alikuwa ameanza kurekodi kwa simu yake ili kama boss wake atamshika alete evidence hapa TikTok, kila mtu ajionee yale ambayo yanatendeka na yale ambayo yanapitia in case of anything. Mtazamaji, wewe msichana ambaye unanitazama unafanya kazi ya ukadama au housemaid Gulf, please, hawa watu, I always tell you, hawa watu ni wanyama. Ukiona zile vitu ambazo wanafanyia huyu msichana, na huyu mtu anafanyia huyu msichana hiki kitendo, si ati ana pipi, ako na pipi, lakini ameamua kufanya hili tendo kimakusudi. So nataka niwaombe kitu kimoja, wale wasichana mnafanya kazi katika nchi za Uarabuni, dry spell isikufanye upoteze maisha yako. Dry spell isikufanye upoteze pesa yenye umetafuta kwa uchungu. Please be very careful with these people. Hawa watu they tend to that wao ndo wanajua. Sometimes let us assume that let us talk of this nature, unapata najua wamama wao wazee, I think mnaelewa, hawana mahaga, hawana matako. So wakiona msichana Mkenya ako na mahaga, ako na matako, he feels like how, wow, what is this? This is very nice. Akiona na hizo boobs zako venye zimemea vizuri, umeziwekea bra, umeweka na hizo matopu, anaangalia sasa, wow, this is nice. So una
Attract pole pole.
bwana bibi yake ana, wewe uko nazo zile vitu ambazo anapenda. So hizi ndio zile vitu ambazo yeye sisi, ama sisi kama wanaume tunaangalianga, ndio tunaanza kukaa na hisia ya kukukatia ama kufuri kimapenzi na wewe. So in this nature, me I will request my sisters in Gulf countries, please be very keen. Be very keen with this status. Juu kama ichawahi kupata, itakupata one day, one time. Madamu atatoka aache bosi kwa nyumba. Bosi ataona madamu ameenda kwao,
Boss, utaishi aje? Okay, sometimes madamu anaweza kuwa
ako mgonjwa hapa na pale, amekuacha kwa nyumba. Penye amekuacha kwa nyumba, hiyo nyumba amekuacha, amekuachia nani? Boss, bwana yake. Huyu bwana yake anataka apikiwe chakula akule. Nani atakuwa anampikia? Ni wewe.
Cha kupika ataomba nini? Be very careful.
Waomba, while you are working, please work with a lot of careful. These people, they are not people.
Hawa ni wanyama, anytime wanaweza kuharibia maisha yako. Otherwise, thank you for watching me. Please make sure you subscribe. Let me wish you all the best.